So karibuni tena darasani. Tunakuwa na kipindi chetu kila wiki hapa darasani, na leo ni siku nyingine tena. So I'm happy to see you guys. Bila shaka mmekuwa na wakati mzuri katika kujifunza na katika mambo mengine. So leo tena tutaendelea kuangazia mambo katika scriptures in Bible study. Sema darasani ni mahali ambapo tunafanya uchambuzi wa maandiko. So tunahitaji kuwa na uvumilivu wa kiasi fulani, kwa sababu Bible study ni kazi. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiyekuwa na haja tayari ukilitumia kwa halali neno la kweli. So neno jitahidi pale analitumia ni katika Bible study, katika kulitumia neno la Mungu kwa halali katika Bible study. Na neno jitahidi inaongelea kuweka jitihada, kwa maana ya kwamba labor inahusika. It is laborious. Laborious. Unachoka. Ni neno la Kigiriki spoudazo. Kwa maana yake ni kwamba mtu anapojihusisha na Bible study, ufahamu wake unatumika. Kuna ku stretch muscles za intelligence ama za akili, mind muscles na stretch unapopita katika maandiko na kuweza kufanya study, kuangalia maana za maneno, context yake, hizo sarufi, muktadha wa kihistoria, cultural context, whatever. Haya mambo yote unapokuwa unafanya basi yanaweza kukuchosha, na ndicho ambacho tunakifanya darasani, na lengo la msingi ni kuweza kupata ufahamu sahihi wa neno la Mungu, kile Mungu anasema katika maandiko, kile Mungu anatuinform sisi kama waamini. Tunajifunza. Sema Mungu anataka kujulikana, na kujulikana huko kunatokea au ni matokeo ya studies, au tuseme ni matokeo ya tafsiri sahihi ya maandiko. Kwa lugha nyingine, kama hatuna tafsiri sahihi ya maandiko, we miss. Kuna jambo tunalisema kwenye Bible interpretation kwamba andiko moja ama fungu la maandiko likitafsiriwa isivyo sahihi, ukweli mkubwa kabisa unapotea. We can't say we can't emphasize that more. Kasema au tukasema kwamba tumeemphasize vya kutosha kuhusiana na huo ukweli. Kweli ni kwamba tafsiri au neno moja tu likitafsiriwa vibaya, fungu moja likitafsiriwa vibaya, ukweli mkubwa sana unapotea. So tunahitaji kuwa na diligence, bidii katika kufanya study za maandiko. Tunahitaji kuwa na bidii. Hiyo ndio inatuacha salama. Tunaweza kumjua Mungu kwa usahihi, kile anatenda, kile anatenda leo au kile alitenda, kile anatenda leo na kile atatenda kesho. Tunaweza kufahamu utendaji wake, karakta yake vizuri, na hiyo ina inform pia utu wetu, utambulisho wetu katika yeye. Kujifahamu sisi ni matokeo ya kumfahamu Baba vizuri. Hii tumekuwa tunaisema mara kwa mara. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo tunaweka uvumilivu kwenye kujifunza, kuona kwamba tunafikia katika maarifa, tunafikia maarifa ya ufunuo, ujuzi, katika ujuzi wa kweli, kumjua sana mwana wa Mungu, kufikia kimo cha Kristo. Haleluya. So siku zilizopita tumekuwa na session hapa, tulikuwa tunajifunza, tulikuwa na mfululizo kesi ya Kaini, tukafanya hiyo darasa, tulifanya kesi ya Kaini, alafu tukafanya hekalu au safina au hekalu, si ndio? Na somo hili leo tutalofanya viko interrelated, vinahusiana, kwa sababu lengo la masomo haya matatu katika huu mfululizo ni kutaka kujifunza na kuona muktadha ambao ni supernatural wa maandiko. So kwa mtu anayesikiliza, kama ni mara yako ya kwanza unakuwa darasani somo hili au unafuatilia somo hili ambalo leo tunaliita somo la leo litakuwa ni jitu na majitu. Jitu na majitu. So hili somo lina uhusiano wa karibu na somo kesi ya Kaini na somo hekalu, safina au hekalu. So haya matatu yanapaswa kusikilizwa au kujifunzwa kwa pamoja.
Kwa kama umekutana kimuujiza na somo hili leo kama mara ya kwanza darasani, basi tafuta kesi ya Kaini, tafuta na nini na ni safina au hekalu. So hii itakuwa ni kitu kinakaa vizuri zaidi. The three, haya matatu yanatakiwa kusikilizwa au kuwa studied kwa pamoja. Haleluya. Kwa leo tena tunaomba na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru, yanaendelea kutiwa nuru, tunaangaziwa, tunaangaziwa, fahamu zetu zinaangaziwa, tunakuja katika ufahamu wa Kristo katika jina la Yesu. Tunakuja katika uelewa na usahihi kwa kazi ya Roho. Tunafungua maandiko na kujifunza. Tuna Roho wa Mungu akitumurikisha, akitu enlighten of course, akituangazia, na hasa tunaweza, na hata tunaweza kufika kuona umuhimu na maana ya yale ambayo tunakuwa tumejifunza. Muhimu na maana, significance na implication kwenye maisha yetu. Hakuna nafasi ya makosa katika darasa hili, katika kufundisha na katika kupokea. Tunapokea tunavyostahili kupokea, tunasikia tunavyopaswa kusikia, tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa. Amen. Hallelujah. So jitu na majitu. So leo tunajifunza jitu na majitu. Of course ni katika kuangazia upande wa kiroho wa simulizi ya Daudi na Goliath. Hallelujah. Tunaangazia hadithi ama simulizi la Daudi na Goliath. Na nafikiri hili ni simulizi moja ambalo ni maarufu sana katika Biblia. Wengi wetu kama sio wote tumesoma ama tumesikia Daudi na Goliath. Nafikiri hata ambao hawajawahi kusoma Biblia wanajua kuna story ya Daudi na Goliath. Kwa duniani unaweza kusikia watu wanatolea mifano kabisa, sasa hiyo ilikuwa ni issue ya Daudi na Goliath, wakitaka kufanya ulinganifu kati ya labda kama ni kampuni, basi kampuni ambayo ni kubwa sana alafu na kampuni ndogo. Sasa kampuni ndogo labda imeshinda katika bid fulani au tenda fulani dhidi ya kampuni kubwa sana, wanasema ni Daudi against Goliath. Huo mtifuano au hiyo competition, ushindani kati ya ushindani wa, au tunasema kwenye mpira wanasema underdogs. An underdog. Sasa maana yake ni ile timu inayokuwa haitegemei sana kwamba ni timu kubwa itafanya vizuri against a mighty club, football club. So Daudi na Goliath ni kitu ambacho kinafahamika sana. Lakini mara nyingi tunaweza kuwa na swali kwamba ni nini hasa kilitokea katika simulizi hii au katika situation hiyo, katika jambo hilo, nini ambacho hasa kilitokea? Daudi ni nani na ilikuwaje katika mazingira kama yale akashinda kwa mshindo mkubwa dhidi ya mtu ambaye physically ukimtazama hai make sense. Kimwili ukitazama make sense. Na Goliath ni nani? Who was Goliath? So what was David? And who was Goliath? Haya maswali tunaweza kujiuliza na kutaka kufahamu ili kuweza kupata uelewa mzuri wa ile simulizi. Sababu simulizi hii imewekwa katika maandiko, ina kitu cha kutufundisha. Na kama ambavyo tumekuwa tunasema kwamba maandiko yana muktadha wa kiroho, there is something we have to learn. We have to learn. Tunapaswa kupata kutambua na kungamua mambo. So katika kujifunza hadithi hii ndipo ambapo tunaweza pia kuweza kuelewa wale wanaoitwa majitu katika maandiko. Kuna mambo haya giants, of course katika Kiingereza wanaitwa giants. Kwa hiyo title yetu ni kama kusema giant and giants. So kwenye Kiswahili wanasema majitu. So kuna hawa watu wanaitwa Waanaki na nini, wako katika maandiko sehemu mbalimbali wanaonekana. Walikuwepo watu walikuwa mapande ya watu ambao walikuwa ni zaidi ya binadamu wa kawaida. So katika kujifunza somo hili tutajikuta pia tumeweza kuangazia uzao huu wa watu wa namna hii na kuelewa sana nini kilikuwa kinatokea. Sasa Daudi, tunaweza tukaanza kuangalia kuhusu Daudi, Samueli wa kwanza sura ya 16, na nafikiri leo tutakuwa na a lot of reading, na tutakuwa na reading, tutasoma soma sana. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, na tutasoma mpaka mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi Nimemkataa asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, naye utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao akasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa, hatutaketi hata atapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. So Daudi anaelezewa kama kijana mdogo kati ya vijana wote wa Yese. Na anasema mwekundu, manake mteketeke sana huyu, mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Good looking, anaonekana vizuri. So ukisoma KJV anasema kwamba, anasema he was ruddy, rude, rude, R U D D Y, and with all of a beautiful countenance and good to look to, good to look to. So beautiful countenance. Kwa alikuwa anasema kwamba alikuwa mwenye macho mazuri, mwekundu, mwenye macho mazuri, beautiful countenance, na umbo lake lilikuwa la kupendeza, good to look, you can see. Kwa hiyo tunaona katika simulizi hili Nabii Samueli amekwenda kwa nyumba ya Yese ili amtie mafuta mfalme wa Israeli, kwa sababu Mungu amemkataa Sauli, so maana kuna changes, kwa anataka kutiwa mafuta mtu mwingine. Na Daudi ambaye hakuwa amekumbukwa kabisa na katika watoto wa baba yake, yani baba yake amkumbuke, hakuona kama ni mtu anaweza kama muhimu kwa kuchaguliwa kuwa mfalme, maana wako watu imara pale, wako watu bora, watu wenye miili au watu wakubwa. Lakini baadaye tunaona kwamba alichaguliwa na akaitwa na Mungu kuongoza Israeli, si ndivyo eh? Ehe. Na maelezo yake ndio hivyo. Ni nini? Mwekundu mwekundu, alafu huyu kijana anaelezewa kama mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Now Goliath tunaweza kupata habari yake kwenye Samueli wa kwanza 17 mstari wa, tunasoma kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 7. Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 7 tunapata habari za Goliath. Asema wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatoa kati ya Soko na Azeka katika Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliath na Wagati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibili 1. Mikono 6 na shibili 1. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wa ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. You can see this man. Alafu anasema ya kwamba tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katikati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu alimchukulia ngao yake akamtangulia. Umeona hiyo kitu eh? So Goliath contrary ama tofauti kabisa na vile Daudi anaelezewa kuwa giant, jitu ambalo urefu wake Six cubits and a span. Anasema anaeleza katika Kiswahili hapa urefu wake huyu, anasema urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibili 1. Kimsingi hii ni sawa na futi 9 katika vipimo vya leo. Ni kama ni futi 9 of course na inchi 9. 9 feet 9 inches. 9 feet 9 inches. So this man was a giant, 9 feet and 9 inches. Kwa ukikompea na Daudi, huyu bwana alikuwa jitu, giant, jitu. Lakini pia angalia mwitikio wa Goliati wakati ambapo Daudi anakwenda kupigana naye, au ndo ameinuliwa kupigana naye. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 41 na 42, 41 na 42, 41 na 42, anasema huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Yani maana yake ni mtu ambaye hana kabisa hata nini hizi anasema nani ya vita, kwamba ni mtu mpambanaji. Yani hayupo katikati ya watu wanaonekana wamewahi kupambana na chochote kile. Hata kovu hana. Ni kama leo tu unakuta kijana akionekana hata kovu hana mguu, na sasa yani huyu hamna kitu huyu, eh? So Daudi alikuwa anaonekana yani leo Waswahili wanasema mrembo kabisa. Sasa mrembo kabisa, kijana mwekundu, teke teke. You see? Kwa anasema kwamba alipotazama kuna akamwona Daudi akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. So Daudi nani Goliath aliona Daudi ni kijana mdogo tu anayekuja kinyume naye ambaye ni giant, na alishangaa sana. Sasa kabla tuendelee, labda tuweze kuchunguza background, usuli wa haya majitu katika Biblia, kwa sababu itatusaidia tuweze kuelewa context ya simulizi hili la Daudi na nini na Goliath. Bila kuelewa usuli wa haya majitu kama kina Goliath, inaweza kutupa changamoto kidogo kuweza kupata kungamua what was happening, nini kinatokea. So Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5, of course. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5 unatupa mwanga juu ya hawa watu. Anasema, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Kwa wana wa Mungu waliwaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri. Anasema wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama. Basi siku zake zitakuwa miaka na miaka 120. Nao Wanefili. Sasa neno Wanefili pale, Wanefili, ukiangalia kwenye Biblia yako ya Kiswahili kuna kaneno B pale juu. Sijajua unatumia Biblia ya namna gani. Lakini kwenye SUV nao Wanefili pale kwenye Wanefili wamepandisha, wameweka B juu. Alafu hapa chini wameweka ufunguo 6-4, wanasema Wanefili maana yake ni majitu. Maana yake ni nini? Majitu. Giants. Tuko pamoja eh? Kwa anasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, na hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Kwa maana yake Wanefili au majitu ni mazao gani? Ni mazao au ni matokeo ya mwingiliano wa hao waliokuwa wanaitwa wana wa Mungu na binti za wanadamu. Hao walikuwa wanaitwa sons of God na binti za wanadamu. Maana yake ni watoto au ni waliozaliwa kutokana na kuingiliana kwa hao waliokuwa wanaitwa wana wa Mungu na binti za nini? Za wanadamu. Si hapo imekaa sawa? Na binti za wanadamu. Kwa maana yake giants ni kauzao fulani hapo ambako si binadamu halisi 100% na sio malaika halisi 100%. You see? So kimsingi hii ndio mara ya kwanza katika maandiko tunaona neno giants ama majitu katika Biblia. Na tumejiuliza, tunaweza kujiuliza kwamba nini kilifanya hawa majitu wakapatikana, na ndio tumesema kwamba wana wa Mungu walichukua wake katikati ya binti za wanadamu.
Walichukua wake. Kwa wakazaa watoto kwao. Wanasema hao mabinti wa wanadamu waliwazalia watoto. See, so who are these sons of God? Hawa wana wa Mungu ni kina nani? Je, inazungumzia watu duniani? Hapana, haiwezi kuwa inazungumzia watu duniani kwa sababu tayari ameonyesha kabisa kwamba anaongelea tofauti, kwa sababu isingekuwa issue. Wewe huwezi kawa unaongea habari za binti za wanadamu kuzaa watoto alafu iwe special tena iwe kama kitu ambacho ni tofauti au na uzao utokee uwe tofauti na wanadamu wa kawaida. Lakini ukisoma toka mstari wa kwanza anasema kwamba watu walizidi duniani. Ukisoma mstari wa kwanza hapo 6 anasema kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao. Kwa amezungumza wanadamu alafu anasema wana wa nini? Wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu. Kwa maana yake sons of God, hii kwamba waliwaona binti za wanadamu, maana yake ni distinction, ni utofauti kati ya wana wa Mungu pamoja na ubinadamu. Kwa wana wa Mungu, our sons of God, wametofautishwa na mankind, na ubinadamu wa kawaida. Na hapa mwandishi ametumia neno hili sons of God, sons of God. Na ukiangalia kwenye Mwanzo 3:5 kuna neno alilitumia kwenye Mwanzo 3:5, na kimsingi hii itabidi uangalie kwenye KJV kwa sababu kwenye Mwanzo 3 pale mstari wa 5 kuna kitu kinamisi au kuna tafsiri haikuwekwa sawa. 3:5, Mwanzo 3:5 anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mtakuwa kama Mungu. Ile neno Mungu pale limeandikwa kwa herufi kubwa M, M kubwa, Mungu. Kwa na tunafahamu katika uandishi katika fasili hizi tulizonazo za Kiswahili ama za Kiingereza, wakati ambapo neno God ama Mungu linaanza na herufi kubwa, maana yake anaongelewa Mungu yule, Mungu mkuu Yahweh, si ndio eh? Sasa wameandika hivyo hapa kwa kuonyesha herufi kubwa, lakini katika KJV haiko hivyo, au katika maandiko ya asili haikumaanishwa hivyo. Pale ukisoma kwenye KJV utaona ni neno gods. Ni neno nini? Gods. Anasema for God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods. Ye shall be as gods. Gods, knowing good and evil. Kwa hiyo anasema mtakuwa kama miungu, sio mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama nani? Miungu. So hili neno you shall be as au mtakuwa kama kwenye Mwanzo 3:5 tayari inaonyesha tofauti kati ya Eva ubinadamu au wanadamu na hawa gods, miungu. Maana pana tofauti kati ya wanadamu na miungu. Nasema siku mtapokula matunda ya mti huo mtakuwa kama nini? Miungu. 3:5 pale. Mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama miungu. So kwenye Biblia yako ya Kiswahili unaweza ka correct Mungu pale ukaweka miungu. Na ndivyo usahihi wenyewe. Tunacho correct hapo maana yake ni wafasiri, sio kwamba tuna correct neno la Mungu. Tuna correct wafasiri waliofasiri kutoka katika maandiko ya asili kuja kwenye Kiswahili chetu. Haleluya. So kutoka katika simulizi hilo maana yake ni kwamba neno miungu linatofautisha, limetofautishwa na Mungu ambaye mwandishi ameendelea mbele na kusema kwamba kwa sababu Mungu anajua. Alisema Mungu anajua 3:5 aliposema kwamba kwa maana Mungu anajua. Kwa Mungu anajua imetofautisha na miungu, si ndivyo eh? Kwamba siku mtapokula mtakuwa sawa sawa na nini? Na miungu. So maana yake ili neno miungu ama gods tayari inaongelea viumbe vya kiroho. These beings are supernatural beings, ni viumbe vya kiroho ambao wameumbwa na Mungu na wanaongelewa. Maana yake hapa ni viumbe vya kiroho, na maana yake kwa maana kimsingi ni kwamba akishazungumza hivi maana yake kuna utofauti tayari hapo, pana context ya viumbe wa kiroho na pana wanadamu ama binadamu wa kawaida. Tuko pamoja eh? So hili neno sons of God kwenye Mwanzo 6, sons of God kwenye Mwanzo 6, wana wa Mungu, limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania ambalo linaongelea viumbe vya kiroho ambao ni tofauti na mwanadamu. Hii neno wana wa Mungu limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania, sons of God, Beni Elohim, ni neno la Kiebrania ambalo linaongelea supernatural beings ambao ni tofauti na wanadamu. Mfano wenyewe wa hao Beni Elohim wanaongelewa ni kwenye Zaburi ya 82 mstari wa kwanza. Zaburi ya 82 mstari wa kwanza. Haleluya.
Are you getting it? Zaburi ya 82 mstari wa kwanza anasema, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. So anasema in the congregation of the might. Hapa he judges among the gods. Kwa kuna neno gods hapo, si ndivyo eh? Katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki alionewa na fukara. Mwokoeni maskini na muhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu. Mimi nimesema ndinyi miungu, na wana wa aliye juu nyote pia. Haleluya. Na wana wa aliye juu nyote pia. KJV anasema, I have said ye are gods and all of you are children of the Most High. Of the Most High. Saba anasema lakini mtakufa kama wanadamu. Maana yake hao sio wanadamu. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. E Mungu, usimame hukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. So you can see mstari wa 6 anasema ye are gods, ninyi ndinyi miungu. Anasema ninyi nyote wana, anasema wana wa, anasema na wana waliye juu nyote pia. Ye are gods and all of you are children of the Most High. You see that? Kwa ukiangalia katika maelezo hapa kwenye mstari kutoka mstari wa kwanza hapa, Asafu anaeleza kwamba Mungu aliye juu sana, Most High, Mungu mwenye enzi, aliye juu sana, amesimama akihukumu katikati ya kusanyiko la miungu ambao pia wameelezewa kama might, the might, kusanyiko la wenye nguvu. Of course kwenye Kiswahili amesema asimama katika kusanyiko la Mungu, lakini kwenye KJV anasema God standeth in the congregation of the mighty, he judgeth among the gods. Kwa hiyo anaelezewa kama mighty. Unakumbuka mighty? So he judgeth among the gods. So anazungumza kwamba ye are gods and all of you are children of the Most High. Kwa Mungu yupo katikati ya kusanyiko la miungu ambao wameelezewa kama mighty. Na ukiangalia katika mstari wa 6 anasema kwamba ninyi ni miungu na wana walio juu pia. Ili neno la wana walio juu pia au ni ndio children of the Most High God ni synonym ama ni neno moja sasa na kusema watoto, sons. Nini? Children sasa na kusema sons. Sawa eh? Kwa hiyo children katika KJV hapa iko ni synonymous na sons of God. Kwa hiyo unakumbuka kwenye Mwanzo 6 wana wa Mungu waliona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, si ndivyo eh? So lile neno sons of God linaongelea miungu, supernatural beings, viumbe vya kiroho waliotamkwa hapa kwenye Zaburi ya 82. Kwa maana yake mwandishi anaelezea Mungu muumbaji wa mbingu na nchi kama aliye juu sana, Most High, yeye ndiye mkuu kabisa. Na anaelezea hivyo. Kwa nini anasema anamuelezea kama aliye juu au anaposema Most High kwenye hii Zaburi ya 182 kwenye mstari wa 6 anasema, mstari wa 6 anaposema mimi nimesema ndinyi miungu na wana aliye juu. Kwa nini anamzungumzia kama aliye juu? Kwa sababu kuna hawa miungu wengine. So God, yeah, Supreme God, Mungu mkuu anaelezewa kama aliye juu. Anaelezewa kama aliye juu kwa sababu pana nini? Gods, other gods. So yeye ni Most High. Kwa Most High, you see? Kwa anasema hivyo kwa sababu anarejea viumbe vya kiroho, sons of God, wana wa Mungu ama gods. Kwa hiyo tunaweza kusema hivi, wana wa Mungu ndio miungu, sio? Waliokuwa wanaitwa wana wa Mungu katika maandiko ya Agano la Kale hapo, ile phrase Beni Elohim katika Hebrews ndio inaongelea miungu, gods, ambao wanaongelewa kwenye Zaburi hapa ya 82. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Vizuri sana. Vizuri sana. So sons of God, gods. Kwa maneno mengine kama tulivyoeleza hapo, maana yake ni kwamba Musa anafanya utofauti kati ya miungu, supernatural beings, na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi anayemuita aliye juu, the Most High God. Angalia mstari wa 7, anasema ya kwamba Zaburi hiyo ya 82, Zaburi ya 82 mstari wa 7, ambapo anasema kwamba lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. So tayari anaonyesha kwamba hawa anaoongelea sio wanadamu, si ndivyo eh? He shall die like man. Implies hawa wanaoitwa children of the Most High au wanaitwa sons of God au wanaitwa gods are not human beings, sio viumbe vya kibinadamu, sio wanadamu. Kwa hiyo ni supernatural ama spiritual or heavenly beings. Ni supernatural au spiritual au heavenly beings. Ni viumbe vya kiroho au vya kimbingu. Haleluya. So turudi Mwanzo 6. Turudi Mwanzo 6. Mwanzo 6 ambapo anasema ya kwamba ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwa hapo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. So anasema ya kwamba matokeo katika hili simulizi kulikuwa na muunganiko usiokuwa wa kawaida, si ndivyo? Kulikuwa na muunganiko usiokuwa wa kawaida kati ya supernatural beings na nini? Na wanadamu. Supernatural beings na mankind. Viumbe vya kiroho hivi pamoja na wanawake katika binadamu, ambayo ikaleta matokeo ya hawa watu wanaitwa giants, nasema watu waliokuwa wenye sifa siku hizo. Kwa hiyo maana yake unaweza kaelewa vizuri kilichotokea kati ya Daudi na Goliati kwa kuangalia story ya nini kilichotokea kati ya wana wa Israeli na mataifa mengine ambayo kulikuwa na majitu au magiants katikati yao. Unajua kusema kwamba tutaweza kuelewa vizuri nini kilichotokea katikati ya Daudi na Goliati kwa kuichunguza story hii, story ya nini kilichotokea kati ya Israeli, nini kilitokea kati ya Israeli na mataifa mengine ambapo kulikuwa na magiants. Kwa maana yake magiants yalianza kuwepo, yanaelezewa kutoka kwenye Mwanzo 6. Haikuishia hapo baada ya gharika. Maana yake these kind of things kept happening. Kwa maana yake waliendelea kuwepo pia magiants, majitu katikati ya uzao wa wanadamu. Kwa kuna mataifa yalikuwa na haya majitu. Kwa tukiangalia story ya Israel na mataifa yalikuwa na haya majitu, tunaweza kuelewa story ya Daudi na Goliati. Haleluya. Tuko pamoja eh? So kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 17 tunapata jambo. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 17. Kitabu cha Hesabu. Naona nimechangamka kweli. Ninatafuta Hesabu mahali nakoenda. Ajabu sana. So kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari ule wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Basi wakapanda wakapeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamati. Wakapanda katika Negebu. Wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai. Wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu. Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makongamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile mliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tutaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Basi bali watu wale waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita katikati yake na kuipeleleza ni nchi nao wala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Are you getting it? Kwa umeona kuna Wanefili. Tulisoma kwenye Mwanzo 6 Wanefili, sio? Majitu. Alafu anasema wana wa Anaki. Kwa maana yake Wanefili na wana wa Anaki ni kitu kimoja, ni giants. Anasema ni majitu, tulijiona nafsi zetu kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Anasema watu warefu mno. Haleluya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ukiangalia hapa maana yake ni kwamba Moses katika mataifa 10 amechagua watu 12 kutoka kwenye mataifa ya Israel waende wakafanya upelelezi wa nchi ya Kanaani. Na walipokuja hawa wapelelezi wakaleta stori mbovu kama tulivyosoma, ya kufadhaisha na ya kuwatia simanzi wana wa Israeli na kuwatia hofu na kutokuamini, wakiwaambia kwamba aisee, huko mahali hatutaweza. Anasema nchi kweli na flow maziwa na asali. Wakaleta na matunda ya nchi wakawaonyesha, lakini wakasema huko wanakaa watu wakuu, wana wa Anaki, watu warefu, watu hodari. So ukiangalia mstari wa 33 na 34 wanavyoelezewa hapa, wanasema kwamba tulikuwa hesabu 13. Mstari wa 33 na 34 wanavyoelezewa, anasema ya kwamba kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kati ya Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. So they are very strong. Kwa maana yake ni kwamba ukiangazia, anasema of great stature as giants. Kwenye KJV hapa kwenye nani 33 wanaongelewa kwamba anasema we saw the giants, the sons of Anak. Ndio Wanefili. Kwa hiyo giants ni Wanefili, majitu. Tuliona majitu, giants, the sons of Anak. Waliotoka kwa hao, waliotoka kwao Wanefili, majitu, giants. Anasema and we were in our sight, in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. We were like grasshoppers, mapanzi. Kwa unaweza ukaona taarifa mbaya hii waliopeleka hawa watu. Wanawaelezea kama watu hawa majitu yakiwa very strong, wakielezewa kwamba ni great, wakielezewa kwamba they are stronger than, wanasema kwamba wana nguvu kuliko sisi, wanaelezewa kwamba ni watu wakuu, watu hodari, afu wanasema wanajiona wao kama mapanzi mbele yao. Kwa kimsingi, kwa undani ni kwamba kwa sababu ya origin yao. Origin yao ni nini? Kama tunakumbuka Wanefili majitu. Ni mwingiliano wa wana wa Mungu na binti za wanadamu, si ndivyo eh? Ni sexual relations between supernatural beings and humans. Kwa maana yake, kwa sababu ya chanzo ya asili yao hii, haya majitu yalikuwa yanakuwa na superhuman strength, yana nguvu kuliko nguvu za kawaida za kibinadamu. Yana supernatural strength, yana superhuman strength na abilities, uwezo ambao unazidi kawaida ya kibinadamu. Kwa maana yake wanaweza kaongelewa leo kama tunaweza kusema ni nusu watu nusu miungu au demigods, nusu watu nusu miungu. Zamani kulikuwa na msemo wakati tunakuwa sema majini mtu. Majini mtu. Yaani maana yake ni spiritual being, lakini pia nusu ni mtu. So demigods, nusu mtu nusu miungu, half human and half gods. So ukiangalia hii ndio ilikuwa asili yao, na ilikaleta hiyo namna. Walikuwa watu hodari katika vita katika miaka hiyo. Walikuwa watu wenye nguvu, watu wanao sifika sana, wenye sifa. Kwa Kalebu anasema nini? Yeye Kalebu alisema nini? Kalebu kwenye 13:1. 13:1 anasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakapeleleze nchi ya Kanaani wapayo, of course 13:1. Angalia mstari wa ngapi? Kuna mstari huu wa ngapi ambapo Kalebu kuna kitu anakijibu Kalebu.
30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tutaitamalaki, maana tuwaweza kushinda bila shaka. Si ndivyo eh? So Mungu aliwaambia wakapeleleze nchi, na Mungu aliwaambia kwamba amewapa nchi. Kusoma kwenye Mwanzo, kwenye Hesabu 13, amesema kisha Bwana akasema na Musa akamwambia, tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila za baba zao, mtatuma mtu mmoja, kila mtu awe na awe mkuu kati yao. Tuko pamoja? Kwa maana Mungu amekusudia kuwapa nchi, anawaambia nchi ni wapayo, tuma watu wakapeleleze. Amekusudia kuwapa, lakini hawa watu walirudi na stori ya ajabu. Na kimsingi hata hii habari ya Mungu kuwapatia Kanaani tunaiona ina msingi kutoka katika ahadi ambayo Mungu alifanya kwa Ibrahim, si ndivyo eh? Mwanzo 17:4 mpaka 8. Mwanzo 17:4 mpaka 8. Agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahim. Mwanzo 17:4 mpaka 8. Mwanzo 17:4 mpaka 8. Tasoma ile mstari wa 8, anasema, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa maana yake ni kwamba wana ahadi, kuna wana wa Israeli wana ahadi iliyofanywa kwa babu zao ya wao kupewa nchi. Sema wewe na uzao wako nchi hii ya Kanaani. Kwa maana yake tunaweza kuelewa kwamba hii ripoti ya hawa spies, ripoti hii, taarifa ya wapelelezi, kwa nini iliitwa? Iliitwa ripoti of evil report. Was called an evil report. Ni report of kwa sababu walizungumza kinyume na kile ambacho Mungu alifanyaje? Alizungumza. Hawa walizungumza tofauti na Mungu alichozungumza. Mungu amesema nawapa, wao wanasema hamna, tusiende ise. Mambo ni manake ni unbelief. Hawakuamini katika uwezo wa Mungu juu ya nani, katika yeye kuwapatia ile nchi, ama juu ya miungu na juu ya majitu katika ile nchi. So maana yake ni kwamba kwa background hii ya Mwanzo 6 ambapo tunaona majitu walipatikana kutoka kwenye unnatural sexual relations, uhusiano wa kingono usiokuwa wa asili au wa kawaida kati ya viumbe vya kiroho na mwanadamu. Hii statement, hii kauli iliyofanywa na hawa spies, kauli iliyofanywa na hawa wapelelezi inamaanisha ya kwamba waliamini kwamba Mungu hayuko superior kwa hawa viumbe wa kiroho. Mungu hana nguvu dhidi ya viumbe wa kiroho. Hawa viumbe hawa tunasema nusu mtu nusu Mungu, nusu miungu. Yaani waliona kwamba Mungu anayetaka kuwapa nchi hiyo hana uwezo dhidi ya miungu hiyo au dhidi ya majitu hayo. Kwa ni unbelief. Na hii ikasababisha kutokuamini na kunungunika katikati ya wana wa Israeli. Angalia katika kitabu hiki cha Hesabu sasa sura ya 14, baada ya hao watu kusema ripoti ya hovyo hii. Hii ndio uasi mojawapo ya uasi mkubwa unaotajwa katika maandiko. Ukiacha ule uasi wa Mwanzo 3, uasi wa Mwanzo 6, uasi mkubwa zaidi mwingine unaotajwa na ule uasi wa Mwanzo 11, uasi mkubwa zaidi ni huu wa Kadesh Barnea, ni huu wa Hesabu 13 14, ambapo watu walimnungunikia Mungu, watu hawakumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kuwapa ile nchi. Ni kama leo watu ambao wanaweza siamini kuhusiana na uwezo wa Mungu kuokoa kabisa kutoka katika dhambi. Watu wanasema hamna, kiangalia kuna majitu kwenye maisha, nitawezaje kuokolewa? Mimi kuna madude mazito yananisumbua katika maisha na changamoto, Mungu anaweza kuniokoa kabisa. Lakini hiyo yote ni habari ya kutokuamini, ni kutoona kabisa kama Mungu anaweza kuokoa kabisa hata mwisho. 14:1 anasema, ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari, na Arioko mfalme wa Elasari, na Kedorlaoma mfalme wa Elamu, na Tidali mfalme wa Goimu. Ninasoma wapi? Okay, tunasoma kitabu cha Hesabu. Mimi nishaendelea na kitabu cha Mwanzo. So tunasoma Hesabu, kitabu cha Hesabu ngapi? Sura ya 14. Haleluya. Sura ya 14 ndio tunaangalia pale habari ya uasi wa wana wa Israeli sasa baada ya kupewa ripoti hii, ripoti ya wapelelezi. 14:1 sasa, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Hao ni watu wamevushwa kwenye bahari, wameokolewa na jeshi la Misri. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri.
Uasi wa ajabu sasa. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Unaelewa hiyo maana ya uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa? Maana yake ni kwamba these guys, whether they have spiritual power, supernatural whatever, those powers, those whatever, hawana nguvu juu ya Mungu tuliye naye. Anasema ya kwamba anasema kwamba naye Bwana yupo pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema kutania mbele ya wana wa Israeli wote. So Mungu asingeingilia kati, tusingekuwa na hadithi hizi wala masimulizi haya, jamaa angekuwa dead. Watu wameshaamua wapige mawe, waweke viongozi wao, warudishe wapi? Misri. Ni uasi mkubwa wa kutisha kama nini. Naona hiyo kitu eh? Wa kutisha kama nini. Tuko mstari wa ngapi hapo? Kwa 11 anasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. So ukiangalia hapa utaona kwamba wana wa Anaki kwenye Hesabu 13 ambao tumesoma hapa nyuma ni matokeo ya kile kilichotokea kwenye Mwanzo ngapi? 6. Na pia tuna sehemu nyingine ambapo kuna reference ya hawa beings mpaka wameonekana pia kwenye kitabu cha Hesabu huku. Angalia rejea zingine za hawa viumbe hawa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9. Kumbukumbu la Torati 9. Mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, sikiliza e Israel, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Umeona hiyo kitu eh? Kwa maana yake hawa watu wanasema wakubwa warefu, wana wa Anaki. Anasema mnaowajua ambao wamekuwa mnasikia wanasema kwamba ni nani mmesikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Kwa walikuwa ni majitu ambayo watu wanaogopa sana, nani awezaye kusimama? Those guys ulikuwa huwezi kufanya nao vita ukashinda. Ulikuwa huwezi kupigana nao ukashinda. Ni majitu yaliyokuwa ni nusu mtu nusu miungu, yana supernatural powers. Yana supernatural powers. Yana supernatural powers. Kwa hiyo ilikuwa na namna ya namna hiyo. Ukisoma kitabu pia cha Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 19. Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema Bwana alikuwa pamoja na Yuda, naye akawafukuza watu waliokaa katika nchi ya milimani, asiweze kuwafukuza hao waliokaa katika hilo bonde, kwa kuwa wao walikuwa na magari ya chuma. Walikuwa na magari ya nini? Ya chuma. Mstari wa 20. Kisha wakampa huyo Kalebu Hebroni, kama alivyonena Musa, naye akawafukuza wale wana watatu wa Anaki. Naye akawafukuza wale wana watatu wa nini? Wa Anaki. Kwa palikuwa na majitu hayo yanaitwa wana wa Anaki. Caleb alidili nayo. Watu wa imani hawa kila Caleb, Joshua. Caleb alidili nao, sema and he expelled thence the three sons of Anak. KJV inasema hivyo. He expelled thence the three sons of Anak. You see? Kwa walikuwa wanaitwa Waanaki. Ni Anakims. Anakims. Sons of Anak, Anakims, Waanaki. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:28. Kumbukumbu la Torati 1:28 anasema maneno haya.
Twakwea kwenda wapi ndugu zetu? Wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni msifanye hofu wala msiwache. Msiwache, yani wasiwaogope wale watu. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyoyafanya, aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mlioiendea hata mkaifikiria mahali hapa. Tuko pamoja eh? 2:10. Kwa hiyo rejea hiyo tena Wanaanaki. 2:10 anasema walioketi humo hapo kale ni Waemi, nao ni watu wakubwa wengi warefu, mfano wa Waanaki. Tuko pamoja eh? Emims dwelt therein in times of the past, in times past, a people great and many and tall as Anakims. Great, many and tall as the Anakims. Yoshua 14:15. Kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 15. Kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 15. Okay. Kitabu cha Yoshua sura ya 14 mstari wa 15. Nimefika pale. Anasema kwamba basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenzie wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nao ikatulia, vita vikakoma. 14:15. Kiriath Arba, Kiriath Arba. Anasema Arba was a great man among the Anakims. Kwa mji wenyewe ulipewa jina lake. Kiriath Arba. Huyo Arba ndio alikuwa jitu lenyewe. Angalia nini ambacho Yoshua alifanya kwa hawa Waanaki. Yoshua 11:21. Yoshua 11:21. Anasema wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hawa Waanaki watoke nchi ya vilima huko Hebroni, na kutoka Debiri, na kutoka Anabu, na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Yuda, na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Israeli. Kwa hiyo walikuwa wanakaa kwenye sehemu za milima milima. Anasema Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gati na katika Ashdodi walisalia. Sasa mnafahamu Goliath anatokea wapi? Akawaangamiza na miji yao, hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gati na katika Ashdodi walisalia. Tuko pamoja hapo eh? Kwa maana yake anaposema kuwafukuza kabisa ama kuwaondoa wakazi, wakati Yoshua na au Musa, Mungu anamwagiza Musa kwamba wakifika kwa wa drive out. Na kumbuka tulijifunza kuhusiana na ku drive out. Nakumbuka katika somo fulani hapo nyuma tunaangazia kwamba nani mwanzilishi wa vita. Kwa katika habari ya ku drive out, driving out hawa wakazi, kulikuwa na athari ya kiroho, kulikuwa na spirit ama spiritual supernatural implication. Kwa hiyo kutokuamini kwa Israeli kwenye Hesabu 13 na Hesabu 14 kunaonyesha kwamba hawakuamini katika supremacy ya Mungu, ukuu wa Mungu juu ya hawa viumbe vingine vya kiroho, spiritual beings, au demigods au majitu Waanaki. Kwa sababu hiyo ku drive out, mkawaondoe kabisa, ulikuwa na athari ya kiroho. Kulikuwa na majitu pale, kulikuwa na mamiungu pale. Kwa maana yake ni habari ya kuhakikisha kwamba hakuna ibada ya sanamu katika nchi ile. Sio kuchinja tu akina mama na watoto wasio na hatia. God is not that kind of a murderer. Kwa hiyo maagizo ya ku drive out, kuwaondoa au inhabitants au wakazi, ni kudili na hawa beings, viumbe vya hawa viumbe wa kiroho, ama tuseme ibada ya sanamu na miungu katika nchi ile. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na kile ambacho hawa wapelelezi walisema, bado Caleb alisisitiza kwamba tunaweza kwenda tukapanda na nchi hiyo Bwana akatupa, kama alivyosema. Kwa matokeo ya wale wapelelezi tunaona kwamba watu wa kuamini walinungunika, waliasi na walipotea jangwani. Walipotea kizazi kile chote cha wasioamini kilichoasi Kiliishia wapi? Jangwani. Kikabaki kizazi watoto wao. Lakini wote kuanzia miaka 21 kwenda 40 walikufa, kwa 21 40 kwenda mbele walikufa. Kwa hiyo Mungu akabakiza kizazi kipya. Ndio maana kukaa na Kumbukumbu la Torati, second law, kutolewa kwa sheria tena, kwa sababu kizazi hicho sio kile ambacho kilitoka Misri ambacho kilipewa sheria kwenye Kutoka. Wale watu wasioamini wote waliangamia jangwani. Kwa hiyo miaka 40 ilikuwa wamalizike kwanza. Hawa waingii. Hawakuamini, hawakuchanganya kusikia kwao na imani. Anasema hivyo hawakuingia katika raha yake. Haleluya. Tuko pamoja? So hiyo unaweza kuona kwenye Yoshua 14:5 mpaka 14. Haleluya. Kwa walipokuja katika nchi hiyo ya ahadi, Caleb akamkumbusha Yoshua kile ambacho alichokifanya. Akaenda kuomba mlima ambapo Waanaki au wana Waanaki wanakaa ili aweze kuwa drive out. Haleluya. Ndicho alichokifanya bwana Caleb alipofika wapi? Alipofika Kanaani. Akaomba aende kwenye huo mlima aondoe. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu Musa aliwafundisha kufanya hivyo watapofika kwenye nchi. Angalia Hesabu 33:50, Hesabu 33:50. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia katika nchi ya Kanaani, ndipo mtapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu. Umeona hiyo shughuli inahusu nini? Na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kule itapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni penu na kama miiba bavuni mwenu, nao watawasumbua katika nchi hiyo ambao mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi. You see? So kuna namna hapo. Anasema kwamba wakiwaacha Waanaki waendelee kuwepo, watakuwa problem, watakuwa mwiba na wata influence taifa la Israeli pia kuabudu miungu mingine. Kwa katika masimulizi haya ambayo tumesoma hapa, tunaweza kuona kuna vitu viwili vinasimama katika kujifunza kwetu majitu. Two things stand out katika encounters na haya magiant. Kwamba tunapozungumzia haya wana wa Anakim, kuna kuhusika kwa supernatural beings. Kuna kuhusika kwa supernatural beings, viumbe vya kiroho au gods, miungu. Lakini kuna idol worship, kuna ibada ya sanamu. Molten images, high place, mahali palipoinuka wanapofanyia ibada. Kwa hiyo wana hizo sanamu za kusubu, wana mahali palipoinuka ibada ya sanamu. Kwa hiyo kunakuwa na involvement, kuhusika kwa miungu, lakini pia kunakuwa na ibada ya sanamu. Kwa hiyo huu usuli ni muhimu sana kuweza kuongelea hata masimulizi mengine katika maandiko. Usipoelewa hii background ya haya majitu ambapo inahusisha kunakuwa kunahusika supernatural beings na ibada ya sanamu, unaweza usielewe hata kwa nini walikuwa wanaambiwa drive them out. Maana yake dispossess them of the land, wasiweze kuwa na influence ya kidini, ya kiimani katika nchi. Mkiwabakiza wata influence na watakuwa mwiba bavuni mwenu, watakuwa maadui kwenu na wata influence mwabudu miungu mingine. So tukirudi kwenye simulizi ya Samueli sasa, ya Samueli wa kwanza 17, tunaweza sasa kuelewa kile ambacho kilitokea kati ya Daudi na nani? Na Goliath.
Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17. Tuanzie mstari wa kwanza. Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka, kati ya Efes Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, na wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa nani? Goliathi wa Gati. Nakumbuka? Ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibili moja. Alikuwa na chepeo ya shaba kichwani, tena amevaa dari ya shaba na uzani. Kwa tulisoma hapo. Haya, mstari wa 8, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami kwa kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika, kaogopa sana. Are you getting it? Kwa ukiangalia hapa kuna pointi za msingi sana kutoka kwa Goliath. Obviously alichallenge mfalme wa Israeli Sauli, na akamwambia achague mtu apigane naye, na akasema kwamba mtu nitakayemchagua akinishinda sisi tutawatumikia, ila nikimshinda ninyi mtafanyaje? Mtakuwa watumishi wetu. So mwandishi anaelezea kwamba Goliath aliyatukana majeshi ya nini? Ya Israel. The armies of Israel. Mstari wa 12 anasema, basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrati wa Bethlehem ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Na wale wana watatu wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani. Na majina ya hao wanawe watatu waliokwenda vitani haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na wa pili wake Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu waliokuwa wakubwa wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake kwa Bethlehem. Naye huyo yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akijitokeza siku 40. Asubuhi na nini? Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Ukampelekea akida wa 1000 yao jibini hizi 10, ukamwangalie na hali ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Tuko pamoja eh? Haya. Sasa huyu bwana amekwenda. Mstari wa 22. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa aliyetokea yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Yaani kumuona tu. Nakumbuka sasa hii story inavyojirudia kama kule kwenye hesabu eh? Wakajiona kama majitu maana yake na wenyewe. Kutokuamini kuendelea hapo. 25. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu wale waliosimama karibu akisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo? Mambo yakawa mengi. Naona jamaa alitamani hapa kupewa mke bure hapa. Okay. So unaweza ukaona kwamba huyu alikuwa anatukana majeshi ya Israeli na watu hao wengine wote walikuwa wanaogopa. Alifanya hivi kwa siku 40. Nini kilitokea baada ya hapa? Nini kilitokea baada ya hapa? Angalie mstari wa 30, tuanzie mstari wa 34. Anasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga. Au tuanzie 30, nafikiri nzuri zaidi kama tutaanzia 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu akawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa?
Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosea nini? Nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu. Unasikia Daudi anachokisema? Kijana mdogo mwekundu anasema asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu apigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata nikampiga na nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Umeona kitu eh? Asema Daudi akasema Bwana. Kwa unaona anamuingiza nani? Bwana. Maana ni supernatural. Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Tuko pamoja? Ehe. So Daudi hapa alikuwa mchungaji huko, akaacha kundi ile dogo, akaenda kule kama alivyomwagiza babake, akaenda kwenye uwanja wa vita, na baadaye akajitolea kupigana na Goliath. Mfalme akawa anawaza kwamba huyu kijana ni mdogo, atawezaje kupigana na giant Goliath na namna kama hayo. Kidogo alikuwa na wasiwasi, hata kama ni wewe mtu kijana hajawahi kuwepo kwenye vita, alafu wenyewe watu wa vita mliozoelea na silaha mmeogopa kupigana na huyu giant, alafu kijana mdogo anasema akapigana naye, mtu ambaye ni mkongwe wa vita tangu ujana. Lakini Daudi alivyorespondi, nafikiri wote mnaona alichokisema. Anasema kwamba alipokuwa akichunga kondoo, mara nyingi simba na dubu walitaka kuwavamia kondoo, na yeye aliwaokoa kondoo kila wakati, akamuua simba na dubu. Kwa maana yake Daudi akaongeza akasema kwamba huyu Mfilisti asiyetahiriwa ata suffer the same fate, naye ataangamia vile vile kama vile ambavyo simba na dubu waliangamia nilipokuwa nikipambana dhidi yao kwa kondoo kule porini. Kwa ukianzia mstari wa 38 utaona kile ambacho Daudi alikifanya. 38, 17, 38. Anasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika nilii, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akaichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akaacha katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti, huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule alichukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijilia na kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akamlaani Daudi kwa miungu. Umeelewa sasa kwamba haya majitu yalikuwa yanakuwa na supernatural backup, yalikuwa na gods. Anasema akamlaani Daudi. Kwa hiyo hii ni vita ya miungu. Sasa Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Waisraeli, mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. So you can see the battle has a supernatural background. Ni the war or the battle between the God of Israel and the gods of Philistines. Ni vita kati ya Mungu wa Israeli na miungu ya majitu, miungu ya watu katika Wafilisti, ya Wafilisti kule. Anasema dunia yote ijue kwamba kuna Mungu katika Israeli. Alafu Nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutana na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi wa fumo, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, maana yake their God has been deleted, wakakimbia. Sababu nyuma ya Goliati ndipo miungu yote imejikusanya hapo. Sasa na watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakafuata Wafilisti mpaka wafikapo Gati na malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia ile endao Shaalim mpaka Gati na mpaka Ekron. Hallelujah. So you can see jinsi ambavyo vita hii ilivyofanywa. Sauli alijaribu kumvika Daudi mavazi ya vita, lakini Daudi akakataa akasema sijajaribu, sijazoea, I have not proved them. Kwa Daudi alimwambia, alimwambia kwamba alikuwa anaua simba na dubu kule. Kwa kuna kitu ambacho amekitest na kukiprove. There was something that David had proven. I shall prove namna yake mtembe supernatural yake ya kudili na simba na dubu, na alikuwa anakwenda kutumia the same kwa Goliath. Hallelujah. Goliath anasema kwamba je, mimi ni mbwa hata niijie na fimbo? Alafu akamtukana Daudi kwa miungu yake. Kwa ukiona hapa unaweza ukaona kabisa kwamba hii battle ilikuwa kati ya miungu, na Daudi anachukua tu kombeo lake, anachukua pale kama manati kombeo na jiwe lake, na anamua Goliath. Ukiangalia anakatwa na kichwa, na matokeo yake ni kwamba wana wa Israeli wanashinda vita, wanafukuza Wafilisti. You can see this story is not just a story, it is a supernatural story. Huwezi kumuua shujaa wa vita kwa jiwe laini, kwa jiwe laini. You can't do that. Kwa hiyo background ya Goliath na Wafilisti kuchallenge na kutishia Israel was supernatural. Usuli wa Goliath na Wafilisti kuwa challenge na kuwatishia wana wa Israeli ilikuwa ni supernatural. Kwa vivyo hivyo inaenda na tukio la ushindi wa Daudi kwa Goliath ambao lina exemplify ama lina ashiria au linafanya kielelezo cha God's supremacy over other supernatural beings. Kwa maana yake story ya ushindi wa Daudi dhidi ya Goliath inafanya kutoa nini? Inafanya kutoa kielelezo ama ina exemplify supremacy, ukuu wa Mungu juu ya viumbe vingine vya kiroho. Hallelujah. Kwa alishangazwa jinsi Daudi ambavyo alimjia pamoja, alimjia na nini? Na jiwe na nini? Na manati yake na kombeo. Sasa ukiangalia anamtukana kwa miungu yake. Kama ilikuwa ni issue tu ya mwili, wala asingehitaji kuongea maneno yoyote. Angeenda tu na silaha zake na kumchinjia pale Daudi. Lakini aliona udogo anavyokuja huyu, something, kuna kitu ambacho cha kipekee. Mtoto mwenyewe mdogo mwekundu tu. Alafu anaongea maneno ya kiroho, haongei maneno ya kimwili. Asemi mimi nina mabavu, mimi nina uzoefu wa vita miaka kadhaa. Anasema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kaona ile Bwana naye anatukana, anasema naye kwa jina la miungu yake. You can see that. Kwa hiyo kama mnakumbuka tumesema majitu katika vitabu vilivyopita walikuwa wanahusiana na influence ya supernatural beings, wanahusiano au wanahusiana na ushawishi, influence ya viumbe vya kiroho, na pia inahusiana na ibada ya nini? Sanamu. Kwa hiyo tuna supernatural beings nyuma ya majitu, lakini tuna ibada ya sanamu. Hallelujah. So tukati tunamalizia somo letu hapa, tuangalie hii wanaoitwa wana wa majitu au wana wa Nefili, sons of the giant. Tulisema jitu na majitu. So majitu yanatokana kwenye ni uzao wa jitu. Sasa kimsingi walikuwa wanaitwa wana wa Anaki au wana wa Nefili. Au tusome tuone Kiswahili kinavyowaita vizuri.
Katika SUV. Samueli wa pili 21:16. Samueli wa pili 21:16. Samueli wa pili 21:16 anasema, naye Ishi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakawapiga wakasema, wewe utatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukazima taa ya Israeli. Mnasikia hilo simulizi eh? 18. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmoja wa Warefai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemu alimuua Goliati Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gati, ambapo kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Na huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gati, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. So these are giants. Hao walikuwa wanatajwa hapo ni magiant, ni watoto wa Goliath. Abishai the son of the Reus. Okay. Hapa anasema kwenye, of course unaposoma katika KJV utaona maneno yanayotumika. The Sibekai, the Hushathite, of course, Hushathite slew Saph, which was of the sons of the giant. Kwa anaitwa sons of the giant. Hapa kwenye Kiswahili anasema wana wa wanazungumzwa kama okay. Kwa Samueli wa 21 wanazungumzwa kama kwa Mrefai, wana wa Mrefai, wana wa Refai, mmoja wapo wa Refai. Ili neno Refai hili sawa ni Kiswahili, ukiangalia chini kwenye ufunguo wa SUV 21:16 wanaitwa wana wa majitu. Kwa neno Refai ni nini? Jitu. Sawa eh? Anasema mstari wa 16, naye Ish-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, wameweka F juu. Ka ufunguo ka F kanasema au wana wa majitu. Kwa ukiona neno Warefai katika context hii ni wana wa nini? Wa majitu. Sons of giants. Sons of giants. Kwa hawa walikuwa ni wana wa majitu. Kimsingi mstari wa 19 anaeleza vizuri, anasema kulikuwa na vita tena Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemu alimuua Goliati Mgiti. Goliati Mgiti. 19 hapa kusoma anasema the son of anasema a Bethlehemite through the brother of Goliath the Gittite. The brother of Goliath. Ametumia neno the brother. Of course the brother hapa japo ipo katika imelazwa katika KJV. Inaonekana kama sema slew Goliath, kama sema alimuua Goliath, lakini huyu ni ndugu wa Goliath au uzao wa Goliath. Of course tutaona vizuri hapa mbele. Mstari wa 22 anasema hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gati. Were born to the giant in Gath. Nani alikuwa giant in Gath? Goliath, si ndio eh? Warefai tumesema ni majitu, maana hawa walizaliwa kwa huyo jitu la Gati aliyeuawa kwa mkono wa nani? Ndio anasema hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gati, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Kwa maana yake Daudi alidili na Goliati, watumishi wa Daudi wakadili na watoto wa nani? Goliati. Kwa hawa wana wa Refai ni wana wa jitu, ambaye jitu mwenyewe ndio Goliati wa Gati, ambaye Daudi alidili naye. Afu wafanyakazi wake, watumishi wake wakadili na. Of course hii story inajirudia kwenye Nyakati ya Kwanza 24. Nyakati ya Kwanza 24, mambo ya Nyakati ya Kwanza 24 mpaka 8.
Anasema ikawa baada ya hayo kulitokea vita na Wafilisti huko Gobu, ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu mmojawapo wa Warefai. Na Warefai ndio hiyo majitu, si ndivyo? Wana wa majitu. Anasema nao wakashindwa. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti wa Elhanani mwana wa Yairi akamuua Lahmi nduguye Goliati Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gati, ambapo alikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole vya mikono na miguu 24, kila mguu sita sita na kila mkono sita, naye alizaliwa na Mrefai jitu. Naye huyo alipowatukana Israeli, Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gati, na wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mkono wa watumishi wake. Kwa hiyo majitu walifikia maisha yao kuwa mwisho, kwa sababu Daudi alimuua Goliati na watumishi wa Daudi wakadili na nani? Na watoto wake. Kwa hiyo huyu bwana Goliati alikuwa na uzao, alikuwa na watoto wake wanne wa namna zake hizo hizo. Yaani maana yake wenye supernatural powers nyuma yao, majitu, magiants. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa kujifunza huku tunafaa kuona kwamba kuna muktadha wa kiroho katika vita vya Daudi na Goliati. Haikuwa tu vita ya kawaida, there is a supernatural context. Na hii imetusaidia story hii imetusaidia kuona na clarify. Pia tuliangalia nini kwenye kesi ya Kaini, nini kilitokea kwa Kaini alipomuua Habili. Tunaona kwamba anasema kwamba alikuwa mbali na uwepo wa Bwana, ambao ni kuwa ndio inazungumzia kama kulaaniwa, na baraka inazungumziwa kama kukubaliwa au kupokelewa. Wakati kuwa mbali na uso wa Bwana, kutengwa na uso wa Bwana, kutokubaliwa na Bwana kunaongelewa kama laana. Lakini kukubaliwa ambao ndio baraka kunapokelewa kwa imani katika ahadi. Lakini pia tumeangalia habari ya safina na nini? Safina ya Nuhu, si ndivyo? Kabla ya ile gharika. Tukaona kwamba ilikuwa ni pattern ya temple, ilikuwa ni pattern ya hekalu kuonyesha Mungu au tukasema kuonyesha makao ya Mungu au uwepo wake katikati ya watu, ambao ndio nini? Unaotoa wokovu na utunzaji kutoka katika hukumu na uharibifu wa dhambi. So you can see the supernatural context. Kwa story ya Daudi na Goliati imeelezewa kama story au tuseme kwamba story ya Daudi na Goliati kutoka katika story hii ya majitu katika Biblia na muktadha wake, muktadha wa kuwepo kwao umetufundisha pia vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza katika sehemu hizo mbili zilizopita, kesi ya Kaini pamoja na ni hekalu, ni safina au ni hekalu. Haleluya. So niseme Mungu amekubariki sana. Hongera kwa uvumilivu na kujifunza katika session hii. Bila shaka kuna mambo umeya green some things, you have grasped some things. Kwa unakaa unapata nafasi, unarejea, unarudia, unapita katika maandiko kupata kuangazia kwa mambo haya ndivyo yalivyo au la. Amen. Tukutana katika kipindi kingine. Amen, amen.